Na leo tutaenda kumwangazia mchungaji Tupevilwe Lugavano Sanga. Huyu ni mchungaji ambaye ana historia ya kipekee sana hasa ndani ya kanisa la jimbo la Ukinga. Lakini kwa sasa ndo ile Diocese ya Kusini Kati DKK. Kwa hiyo tutaenda kufahamu mambo mengi sana, na leo tuko na Profesa Pharles Ilomo. Ni nani? Basi tutapata nafasi kuweza kumfahamu vizuri. Karibu sana Profesa, na shikamoo. Ndio heshima yako.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Profesa Pharles Ilomo, ni mzaliwa wa kijiji cha Tandala na nimesoma shule aliyoiandaa Tupevilwe Sanga. Baada ya hapo nikasoma seminari Morogoro ya Kiluteri, na baada ya hapo nikasoma Makumira digrii ya kwanza, alafu baadaye nikaenda Ujerumani ambako nilisoma digrii ya pili na ya tatu. Na huko Ujerumani hasa ndio nilipofaidi kwa sababu nilijifunza lugha ya Kijerumani na Kilatini. Kwa hiyo nikaweza kufuatilia historia ya Wajerumani kwa undani kwa sababu ya lugha.
Hakuna ugumu sana kusoma mtu mpaka ukawa profesa. Vijana tunaona kama changamoto hivi, mzee wangu.
Ndiyo, kuna ugumu, lakini ukidhamiria yote yanawezekana. Kwa mfano mimi nimetafuta uprofesa miaka 10. Nilikuwa na sifa tangu miaka 10 iliyopita, lakini ikawa ni shida kufikia mchakato wa kunipa uprofesa, lakini nilivumilia. Kwa hiyo kazi ya kufikia uprofesa ni juhudi zako, lakini sasa Afrika pia juhudi zinakwamishwa na vyombo vya juu vya maamuzi, kwa sababu Waafrika hawapendi sana watu wanyanyuke. Mtu akiwa juu basi angependa baki yeye mwenyewe, lakini kwa wenzetu mtu akifikia vigezo anapewa kile kinachomstahili.
Naam, tumemsikiliza mchungaji Profesa Pharles Ilomo. Tutasikiliza mambo muhimu sana leo na tutafahamu mambo ya msingi kweli kweli. Nami naitwa Boniface Kenani Mwafulirwa, mtangazaji na mwandishi wa habari vile vile kutoka Green FM Radio wilayani Makete mkoani Njombe, kata ya Tandala. Karibu sana katika kutazama video hii. Mchungaji, twende tukamwangalie Tupevilwe ni nani huyu?
Ndiyo, Tupevilwe Lugavano Sanga ni mchungaji wa kwanza katika ukanda huu wa kusini. Kusini wakati huo ilijumuisha Makete yote, Makete, Matamba na Mbeya. Haya maeneo yaliitwa Sinodi ya Konde au Sinodi ya Milima Livingstone au Sinodi ya Ziwa Nyasa. Ina majina matatu na watu na wachanganya.
Okay, ndio tunaweza kuendelea.
Sawa. Sasa huku katika sinodi hii ambayo iliongozwa na Wajerumani, kwanza iliongozwa na misionari wa Makareri kule Mbeya, akiongoza mpaka huku na kule, lakini kuanzia 1927 misionari wa Makareri alikuwa amezeeka. Kwa hiyo misionari aliishi Tandala aliitwa Karl Trump, ambaye tunafikiri huenda ni babu yake wa Donald Trump, rais wa Marekani. Yule ndiye akapewa wadhifa huo wa kuwa mkuu wa sinodi, au aliitwa wakati ule superintendent. Kwa hiyo yule, kwa uzoefu wa vita kuu ya kwanza, akakuta kwamba vita kuu ya kwanza ilipofika Wajerumani waliondoka wakiwa hawajaandaa Mwafrika. Sasa aliporudi mara ya pili 1925, aliposikia baadaye fununu za vita kuu ya pili, akaamua kumwandaa mwenyeji kuwa mchungaji. Kama nilivyosema mara pengine, mwenyeji aliyeandaliwa ni Tungini Sanga, baba wa Balozi Sefania Sanga. Lakini serikali ya Kiingereza nayo ilimhitaji huyu kijana ambaye aliandaliwa kuwa mchungaji. Kwa hiyo ikamchukua akawa ni kama afisa utawala na fedha kwenye baraza la chifu wa Wakinga. Kwa hiyo ndio akaandaliwa kijana mwingine aliyeitwa Tupevilwe Lugavano Sanga. Huyu alikuwa ni nyapara wa chai kule Mufindi, akipata mshahara wa shilingi 3.
Tupevilwe.
Tupevilwe. Na ndipo Kwa maoni ya huyu aliyeteuliwa mwanzo akasema tungemchukua Tupevilwe badala yangu mimi Tunkini Sanga. Kwa hiyo Tupevilwe alikuwa hajasoma ila amefundishwa kusoma na kuandika tu. Ndipo akaandaliwa kwanza kama mhubiri, kwa siku hizi tunasema mwinjilisti, pamoja na kufundisha watu kusoma na kuandika. Lakini mwaka 1938 waliamua kumwandaa awe mchungaji, asome kozi ya theolojia kwa mwaka mmoja. Kwa bahati mbaya, misionari Karl Trump akakosa nafasi ya kumfundisha huyu, akamfundisha kwa miezi 5 tu. Alipomfundisha miezi 5 akamfanyia mtihani, mtihani wa kuandika, mtihani wa kuhubiri na mtihani wa kufundisha darasa la ubatizo. Unaona, alikuwa zaidi kwenye practical experience. Kwa hiyo akafaulu. Ndipo mwaka huo huo mwishoni mwa mwaka Novemba 1938 akabarikiwa uchungaji hapa Tandala, ambapo ndio ilikuwa makao makuu ya sinodi ya Livingstone au sinodi ya Konde.
Okay.
Baada ya hapo akapangiwa eneo la Lupila. Kwa hiyo kukawa na wachungaji watatu, misionari Mjerumani mmoja Bulongwa, mwingine Mjerumani Tandala na Mwafrika Lupila, mahali palipokuwa na hatari kubwa zaidi kwa sababu kulikuwa na chui mla watu. Kwa hiyo yeye akapelekwa huko, lakini alifanya kazi kwa mafanikio. Kwanza akawashirikisha watu na kuhamasisha, wakafanya msako wakishirikiana na misionari. Misionari na bunduki, wa Afrika wana virungu na mikuki, wakafanikiwa kumuua chui mla watu, na ndipo kazi ya Mungu ikaendelea.
I see. Mla watu.
Maana kabla ya hapo wahubiri walikuwa wanaenda kwa miezi mitatu mitatu bila familia kwa ajili ya kuogopa na Wakristo pia waliogopa kuja kanisani, ile chui alikuwa tishio, na ndipo alipouawa kazi ikaendelea vizuri.
Kwa ajili ya kuogopa, kuhofia hiyo.
Lakini jambo la pekee tunaloliona kwa Tupevilwe ni baada wa misionari kuondoka wakati wa vita kuu ya pili 1939 mwishoni. Baada ya kuondoka, manake yeye ndiye akawa mchungaji sasa wa eneo lote hili mpaka Matamba mpaka Mbeya, mchungaji pekee aliyebarikiwa uchungaji, na alitembea kwa mguu maeneo yote haya. Alafu huyu bwana akakuta kwamba hapa siwezi kufanya hii kazi kwa mafanikio, akaamua kwenda kujisalimisha kwa serikali ya Kiingereza pale Lupaseko, Old Makete.
Aha.
Pale ndio ilikuwa Lupalilo Sekondari, ndio ilikuwa ofisi ya DC kutoka wakati wa Ujerumani, ilifunguliwa 1911.
Lupalilo Sekondari.
Kwa hiyo 1939 ikawa chini ya Waingereza. Kwa hiyo yeye akaenda kwa DC wa Uingereza pale
Lupalilo Sekondari.
Lupalilo Sekondari. Kwa bahati nzuri kukuwa na mkuu wa mkoa. Wilaya ya Njombe Makete tulikuwa chini ya Mbeya. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alitoka Mbeya, alikuwepo hapo, ambaye kwa wakati ule aliitwa Provincial Commissioner, mkuu kama wa jimbo zone.
Aha. Aha.
Kwa hiyo akafika pale na noti ya shilingi 5 kwenda kuwapa pole, kwamba nawapa pole kwa vita inayopiganwa huko kwenu Ulaya. Kwa hiyo wale wakafurahi sana, wakapokea ile noti. Akasema, lakini nina ombi moja. Kama mnavyojua nimebaki Mwafrika peke yangu mchungaji, kazi ni kubwa, na waomba sapoti yenu, sapoti ya serikali ya Kiingereza. Basi wale wakasema sapoti gani? Akasema sapoti ya kuhamasisha watu waende kanisani, kuhamasisha watu wajenge makanisa, kuhamasisha watu wajenge shule na kuhamasisha watu wapeleke watoto shuleni. Basi wale viongozi walifurahishwa sana na msimamo wa huyu mchungaji na wakaahidi kumpa ushirikiano na wakaamua kwamba yeye ndiye awe agent wa elimu kwa bonde zima hili. Kwa hiyo serikali ya Ujerumani ya Kiingereza kazi yake ni kumwezesha, lakini mtendaji mkuu akawa ni yeye. Na hapo shule zilijengwa kila kijiji.
Kumbuka wakati huo Makete kulikuwa na shule mbili tu, Lupalilo na Ukwama, kwa ajili ya kusoma watoto wa machifu. Watoto raia hawakuwa na mahala pa kusoma. Kwa hiyo muasisi wa elimu kwa watu wote ni mchungaji Tupevilwe. Lakini mwaka 1940 alikwenda Kidugala Njombe kwenye mkutano wa ukanda. Akafika kule akaona kuna mwalimu anafundisha shule na pia anafundisha kwaya. Basi akaomba yule mwalimu, akaambiwa, je, huko Makete kuna nyumba ya kukaa huyu mwalimu? Akasema ndiyo ipo, lakini alikuwa hana. Akamweka nyumbani kwake, akawa sehemu ya familia. Kwa hiyo yule ndiye aliye upgrade shule sasa kutoka shule ya madarasa mawili ikawa kama ni sawasawa na darasa la tatu au la nne, lakini ni informal school, ni shule isiyo rasmi. Kwa yule mwalimu akafundisha hiyo elimu pamoja na baba yake wa mkurugenzi wa Sumasesu Mtawa. Baba yake ambaye ni Nikwandu kwa Mtawa, naye alisoma kwenye elimu hii ambayo mwalimu aliletwa maalum kutoka Njombe. Kwa hiyo wale wanafunzi walipomaliza pale masomo yale kutoka Bushi, wameelimishwa wakaenda seminari Mwakaleli. Kwa hiyo huyu baba yake wa mkurugenzi ambaye ni Nikwandu kwa Mtawa mchungaji alienda kule na wenzie. Kufika kule waliongezwa tena elimu, ikawa kama ni darasa la 4 au la 5 au la 6 hivi, maana haina mfumo kamili. Lakini pia 1943 kulikuwa na mkutano Ilembula wa kujadili shule ya Ilembula ya middle school iende wapi, kwa sababu pale wanataka kufungua hospitali. Basi yeye akasema naomba hii shule iende Makete. Wakasema au wewe tungekupa hospitali? Akasema hapana, mimi hospitali sihitaji, nahitaji shule. Shule kwanza. Kwa hiyo wakamuuliza una mabweni? Akasema ndiyo ninayo. Kumbe hana. Kwa hiyo wakaazimia pale shule iende Makete ya darasa la 4, lakini kienda Makete ikaanza darasa la 5 mpaka la 8, wanai upgrade.
Okay.
Kwa hiyo akafika Makete akatangaza, tumepewa shule, madarasa hatuna, kila Mkristo atachukua wanafunzi wawili au watatu. Ndio mwanafunzi mmojawapo wa kwanza ni Filipo Mangula ambaye alikuwa makamu wa mwenyekiti wa chama wa CCM Bara.
CCM bara.
Na yeye alitembea kwa mguu kutoka Njombe kuja Makete kusoma shule. Akaja huko akakaa kwenye familia, lakini ile shule lile darasa lilikaa Bulongwa mwaka mmoja, alafu mwaka 55 ikahamishiwa Tandala Middle School, darasa la 5 mpaka la 8. Kwa hiyo majengo waliotumia ni yale ya shule ya mazoezi ambayo ilikuwa ni shule ya International School kwa watoto wa Wajerumani Tanzania nzima. Kwa hiyo wakasema majengo yanakaa bure, ngoja tuanzishe hapa middle school. Na baadaye hiyo middle school mwaka 65 akaja tena Mjerumani akachanga hela kwa ajili ya kuboresha hiyo shule, lakini mchungaji Mtawa baba yake wa mkurugenzi wenu akasema hapana, tujenge majengo mengine, ndio hayo ya shule, chuo cha walimu. Kwa hiyo hayo ni jitihada za mchungaji Mtawa akishirikiana na Tupevilwe kujenga hicho chuo.
Okay. Mtazamaji wa video hii, nadhani unapata elimu nzuri sana kutoka kwa Profesa Mchungaji Pharles Ilomo. Lakini tunazidi kumwangalia huyu Tupevilwe Lugavano Sanga, hasa kwenye eneo la kumwibua mbunge wa kwanza Makete. Ilikuwaje hapa? Tuambie kidogo.
Ndiyo. Mbunge wa Makete alisoma shule za kanisa, alisoma Bulongwa, ile shule ya madarasa mawili mpaka ya mawili, alafu akaenda Kidugala akasoma pale. Baadaye shule ya Kidugala ilifungwa kwa sababu ya vita kuu ya pili, ilihamia Ilembula na yeye akaenda huko. Kutoka Ilembula ndio kwenda Singida, Singida Tabora, Tabora mpaka Makerere Uganda. Alivyorudi akawa mwalimu wa Ilboru Secondary School Arusha, shule ya kanisa. Sasa Tupevilwe alikuwa na mawazo ya uongozi wa kubadilishana, kwamba mimi nikizeeka nani atabadili. Kwa hiyo alikuwa na wazo hilo, Akaomba ufadhili kwa kanisa ili asomeshe mtu atakayebadili kuwa mkuu wa kanisa huko. Ndiye akamuibua Tuntemeke Sanga aende Marekani akasome degree ya theology kwa miaka 3. Na ile scholarship ikawa imepelea, akaambiwa sasa ninyi kanisa la Makete mtachangia shingapi? Tunaomba na ninyi mchangie. Kwa hiyo yeye akapita makanisani kukusanya sadaka mpaka sadaka ikatosha, akapeleka. Tuntemeke akatumwa Marekani kusoma theology. Yeye badala ya kusoma miaka 3 akasoma miaka 7, akasoma vitu vingine. Anarudi anaulizwa, anasema mzee, tulipatana lini mimi na wewe? Mzee kama wewe ambaye hujasoma, ungewezaje kunipeleka mimi Marekani? Niache kama nilivyo. Kwa hiyo Tuntemeke pamoja na hayo alikaa bila kazi, alikuwa mtu wa kuhangaika. Maanake yule alisema sadaka iliyokusomesha ni ya Wakristo, kwa hiyo mtahukumiana na Mungu. Hata hivyo baadaye sana alivyotaka kugombea ubunge isingewezekana bila ya Tupevilwe, kwa sababu Tupevilwe ndiye alikuwa mwenye ridhaa na wilaya ya Makete kusema huyo mtu mchagueni au msimchague.
Okay.
Kwa hiyo watu wakamshauri aende kwa Tupevilwe akapiga magoti aombe radhi. Na yeye alienda kwa Tupevilwe akaomba radhi, na Tupevilwe alikuwa ni mtu mwenye huruma wa kutoa msamaha. Kila mtu anapoomba radhi alikuwa anatoa msamaha, anasema anayekusamehe ni Mungu, mimi ni nani? Kwa hiyo akamwambia basi nakuruhusu ugombea ubunge. Kwa hiyo safari ya ubunge ni chanzo cha Tupevilwe Sanga.
I see. Haya, na tufahamu pia kwamba mwisho wa Tupevilwe ilikuwaje?
Yeah, labda nimalizie kidogo kwamba baada ya kushindikana Tuntemeke Sanga kuwa kiongozi wa kanisa, alimsomesha mwalimu aliyekuwa middle school Tandala, akamsomesha uchungaji level ya ngazi ya certificate, akasoma Makumira, akawa mwalimu Bible School Kidugala. Baadaye akamtafutia scholarship kwenda Ujerumani, akasoma huko diploma, akaenda Marekani akasoma masters, akarudi ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza. Kwa hiyo kazi yake ilifanikiwa.
Okay.
Sasa mwisho wake pia tusisahau swala la hospitali.
Aha, ndio.
Hospitali ya Bulongwa ndiye aliyejenga, kaomba kwa wafadhili na vituo vyote. Kwa hiyo pia kwa Makete nzima kulikuwa na dispensary mbili zilizojengwa kwa ajili ya kuhudumia watoto wa machifu, Lupalilo na Ukwama. Kwa hiyo yeye ndiye aliyejenga vijiji vingine vyote dispensary na hospitali kubwa ikiwa Bulongwa. Na yeye ndiye aliyewezesha hospitali ya Ikonda kujengwa kwa sababu ilikataliwa kila mahali. Na baadaye mwalimu wake aliyekuwa Tandala Middle na Primary School ndiye aliyesaidia kushawishi wajumbe kijiji cha Tandala wakubali kutoa eneo lile ambapo hospitali ipo.
Ndio.
Na yeye bila kujali kwamba hawa ni Wakatoliki aliruhusu dispensary ya Tandala ya Kiluteri ihame ili hospitali ipishe, hospitali ya Ikonda ijengwe, kwa sababu sheria ya Wizara ya Elimu ya Afya baada ya uhuru haikuruhusu kijiji kimoja kuwa na vituo viwili vya afya. Kwa hiyo alipisha yeye akahamisha kituo chake, akaruhusu hospitali ya Roman ifunguliwe. Pia akashawishi kupitia diwani wetu wa kwanza baada ya uhuru ambaye ni mtawa mchungaji, kugawanyika kwa kijiji cha Tandala sehemu mbili. Kwa hiyo kuwe na vijiji viwili, Tandala na Ikonda. Ikonda kilikuwa kitongoji cha Tandala. Kwa hiyo ikawa sasa hapo haimna hatari, wakati dispensary inahamishwa taratibu, tayari vijiji ni viwili, kisheria hamna madhara kuwa na vituo viwili vya afya. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, lakini mwisho wake hakuwa mtu wa kujilimbikizia sana mali.
Na kuna
Alivyoambiwa unataka tukupe nini na Dayosisi ya Kusini Kati, alisema nipeni usharika. Kwenye eneo hapa nilipojenga nyumba mfungue usharika, uwe usharika, ndio heshima yangu. Hakuomba mali wala nini, na pia sio mtu aliyepewa marupurupu mengi, aliishi kwa kawaida, maisha ya kawaida, ni mtu wa kujitegemea. Lakini tunakumbuka kwamba pamoja na kuimarisha mfumo wa elimu, yeye pia alielimisha watoto wake kwa kiwango cha juu. Mtoto wa kwanza kupata CPA, yani mambo ya accounts ya ngazi ya juu, ni mwanaye, alisoma na mengi.
Reginald Mengi, CPA Uingereza. Alafu alikuwa hana ubaguzi kusomesha mabinti. Binti yake wa kwanza ndio mwalimu wangu wa darasa la kwanza. Kwa hiyo walimu wa kwanza walikuwepo Makete wa kike. Kwa hiyo yeye binti yake alikuwa ni mfano kusoma miaka ya 50, 40 na kitu hadi 50, mwanamke kusoma ualimu ilikuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo alitetea sana jinsia ya kike waelimishwe.
Naam, japo umegusia, lakini nitaka tuongezee kidogo kwamba alifanikiwa kwa kiasi gani kuondoa msigano wa udini, hasa dini ya, kwa maana dini ndani ya dini ya Kikristo, wa Lutheri, wa kanisa mama, kwa maana lile kanisa la Roma na kadhalika.
Roman.
Ilikuwaje? Lakini pia inatajwa Tupevilwe kwamba alisoma pia masuala ya Uislamu na Ukristo.
Ndiyo, katika masomo aliyosoma alisoma Agano la Kale, Agano Jipya, elimu ya imani, historia ya Ukristo, Uislamu na Ukatoliki. Ni kweli nafikiri masomo haya yalimsaidia kwa sababu wale wa misionari akina Trump walichochea mgawanyiko kwamba sisi Waluteri na Wakatoliki, Wakatoliki ni adui zetu. Lakini Tupevilwe wakati wake alikuja kutuunganisha kwa kitu kimoja. Kwanza kukubali hospitali hiyo ijengwe kwa kutengeneza mazingira rafiki mpaka hospitali kaweza kujengwa.
Ndio hiyo hospitali tunasema Consolata Ikonda.
Na ndio. Na hospitali ya Bulongwa na Consolata ya Ikonda zilizinduliwa siku moja na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo akazindua Ikonda, akaenda Bulongwa akazindua. Na hizi hospitali zilishirikiana wataalamu. Ikitokea Bulongwa kuna wataalamu zaidi, basi hawa wanarifaa Ikonda na Bulongwa. Na kwa pale mwanzo hospitali ya Bulongwa ndio ilikuwa na wataalamu wengi zaidi waliobobea. Ikonda wamekuja baadaye ndio wamekuwa na wataalamu wengi. Bulongwa imekuwa haina wataalamu wengi, nayo inategemea Ikonda. Kwa hiyo hizi hospitali zimeishi kwa kutegemeana.
Twende utupe basi mwishoni, mwisho wake kufariki kwake kwa mwaka gani?
Ndiyo, kufariki kwake ilikuwa mwaka 1989. Na Tupevilwe tunajifunza kwake kwamba hakusoma wala elimu ya kawaida wala elimu ya theolojia, hakusoma sana. Lakini alikuwa ni mbunifu na pia anaweza kuitumia ile elimu vizuri, na alikuwa ni mthubutu, anathubutu kufanya mambo tofauti na elimu ya sasa. Saa hizi tuna wasomi wa vyeti vya karatasi, uwezo wa kutenda kazi hawana. Na lengo la elimu ya sasa, dunia ya sasa, ni kusisitiza elimu ya vitendo. Mtu aliyesoma aonyeshe kwa matendo, lakini ile kuwa na cheti kizuri, kwa kweli sasa hivi dunia haipendi, haishawishi sana mtindo huu. Na ndio maana chuo kikuu cha Iringa ambacho ni cha kwanza kwa Afrika Mashariki kwa kuzingatia elimu ya vitendo na cha tatu kwa Afrika, kikaona hii historia ambayo niliandika wasifu wa Tupevilwe, ikaridhika, ikawa tayari kuja kutoa udaktari wa heshima. Na huu ni udaktari wa kwanza Tanzania kwa mtu ambaye hajasoma, amesoma elimu ya watu wazima, anapewa udaktari wa heshima kuwa daktari ni wa kwanza. Moshi walitoa udaktari kwa mtu aliyesoma madarasa 6, Stefano Moshi, baada ya kifo. Kwa hiyo Tupevilwe ni mtu wa kwanza Tanzania na mtu wa pili pia kwa mtu kupewa udaktari akiwa amekufa tayari. Kwa hiyo kwa kufanya hivi hatuheshimu marehemu tu, tunaheshimu kazi iliyopo, maanake kazi ipo, haijafa. Kazi yake ipo, na nafikiri Watanzania kwa njia ya Tupevilwe wataweza kujifunza, kujielimisha na kutoa elimu kwa ajili ya jamii, na pia kuwa wabunifu, kuwa sehemu ya kutatua matatizo. Lakini watu wengi ni walalamishi, badala ya kutoa majawabu wanalalamika tu, wanaomba misaada ya nje. Na Tupevilwe alikuwa mpinzani wa kutegemea misaada ya wafadhili. Alisema kanisa lijitegemee.
Asante sana. Asante sana mtazamaji, lakini tunamshukuru sana Prof.Mchungaji Pharles Ilomo ambaye kwa kweli ametupa elimu hii ambayo unaisikiliza na kutazama hapa katika video hii. Lakini mwishoni hapo amegusia swala la ubunifu na elimu na masuala ya vyeti. Kama mtu ambaye umefuatilia mambo mengi sana hasa katika masuala ya elimu, lakini kwa unavyoangalia pia elimu yetu ya Kitanzania, labda vitu gani ambavyo ungeshauri zaidi ili viweze kututoa kwenye hatua moja kutupeleka kwenye hatua nyingine?
Asante sana mtangazaji. Elimu ya Tanzania tulinakili kutoka kwa wakoloni. Walao elimu ya Kijerumani ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa ya ubunifu. Ilipokuja Mwingereza baada ya vita kuu ya kwanza, ni elimu ya kukaririshwa. Tunakaririshwa. Lakini Ulaya elimu ya kukaririshwa wameachana nayo, wameingia elimu ya ubunifu. Sisi tunaendelea na elimu ile ile ya mkoloni. Kwa hiyo katika elimu hii ya ubunifu kuna njia 8 ambazo si lazima tufafanue hapa. Njia 8 za kumpima mtu. Sasa sisi tunapima kwa njia 2, njia 6 tunaziacha. Kwa hiyo mtu nayeambiwa huyo ni failure form 4 amepata division 0, huenda kwa sababu amepimwa vipimo viwili, vipimo 6 vile hajapimwa. Unakuta huyu mtu kwa kutumia sasa vipawa vingine ambavyo havijapimwa shuleni, anabuni, anafanya mambo makubwa. Kwa mfano hata kabila langu la Wakinga, wengi hawajasoma, lakini wanafanya biashara, wanamzidi hata mtu aliyesomea uchumi. Mtu aliyesomea uchumi ana masters, ana degree, doctorate, mwambie afungue duka afanye biashara, hawezi.
Anaajiriwa.
Sasa ina maana ile elimu haina mahusiano na taaluma ile. Kwa hiyo nafikiri hili ndio jambo tunalotakiwa kujifunza. Elimu ya Tanzania ibadilike, iendane na mfumo wa dunia badala ya ile tuliyorithi kwa wakoloni.
Ndio. Chuo Kikuu cha Iringa kimefanya jambo kubwa kubwa sana, hasa kwa kumwangalia huyu, kumwibua, na nadhani baada ya historia hii kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakajifunza mle. Ni vitu gani ambavyo pengine vinasukuma kuangalia vitu vya namna hiyo, yani kutengeneza utofauti? Chuo Kikuu cha Iringa nadhani kihistoria pia ni chuo private cha kwanza ukanda huu, si ndivyo?
Tanzania nzima.
Tanzania eh? Kikianzishwa enzi za rais wa wakati ule nadhani ni Mkapa kama sikosei.
Mkapa.
Kwa ushauri wako labda kwenye hivi kuna jambo gani ambalo tunaweza tukalichukua na kujifunza?
Ndiyo, Chuo Kikuu cha Iringa ni kweli kama ulivyosema kinazingatia sana elimu ya vitendo. Na ndio maana chuo chetu kina walimu Tanzania wa hesabu. Shule za sekondari walimu wa hesabu wengi wametoka Iringa. Mahakimu Tanzania, majaji wametoka Iringa. Na vipawa vingi mbalimbali vya utangazaji akina Godwin Gondwe wamesoma Iringa. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Iringa kinazingatia elimu ya vitendo, na sisi tunataka bidhaa yetu iuzike, na inauzika. Inauzika vizuri. Hata wakienda watu kufanya interview watu 10, 8 wanatoka Iringa, wawili sehemu nyingine. Kwa hiyo hii tunajivunia. Na tuna kozi inaitwa BAME, elimu ya biashara, nusu darasani, nusu wanakuwa kwenye maduka yao, wanaanzisha shughuli zao. Kwa hiyo wanasoma darasani kwa kuzunguka kama mahali hapa, wanajadiliana. Mimi mwenzenu nimeanzisha kioski, nimeferi hapa, wanajadiliana mpaka wanatoa majibu. Na hao wanafunzi hawakosi ajira. Kabla hawajamaliza chuo tayari mashirika yamewachukua. Kwa hiyo elimu kama hii sisi tunazingatia. Wanafunzi wetu ni bora. Ukisikia maneno mabaya kuhusu chuo cha Iringa, manake ni ushindani. Kitu kizuri kinapigwa mawe. Kwa hiyo kinapigwa mawe kwa sababu ya uzuri.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana. Na sisi vijana tulikuwa pamoja na wewe hapa katika mazungumzo haya. Kitu gani ambacho unaweza kutuambia na sisi na vijana wengine ambao watakuwa labda wanafuatilia mazungumzo haya kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho?
Na waomba muwe vijana wasomi wa kweli. Afadhali upate maksi C lakini ya kwako. Wengi wanapenda kupata A ambayo sio yake. Soma vizuri, kazi zipo duniani.
Vijana wa sasa msiwaze Tanzania, wazeni duniani. Sasa tunasema ulimwengu wa utandawazi. Yeah. Kwa hiyo someni vizuri, mtaweza kupata ajira popote ulimwenguni. Mimi hapa ninavyowaambia, watoto wangu watatu wako nje wanasoma na wamefanya mitihani, wamefaulu. Kwa hiyo ajira sasa Ulaya ziko nje nje, na waombeni vijana msikate tamaa, msipende mambo ya mkato. Fanya kitu kwa jasho, fanya vizuri, maksi za kwako, faulu mtihani ule kwa nguvu yako. Na pia mtindo wa kumpeleka mtoto tuition ni mtindo mbaya sana. Maanake yule mtoto ni taahira. Ameshinda shule nzima, anasoma, jioni anarudi nyumbani kupumzika au kufanya homework, wewe unampeleka tuition. Unamdhalilisha mwanao. Maanake huyu mtoto ni taahira. Kwa hiyo mimi simpeleki mtoto tuition. Tuition pale ni kula hela na kumpotezea mtoto muda. Kwa hiyo watu wajifunze kujisomea. Wafundishwe, lakini wapewe nafasi ya ubunifu na application ya elimu yao. Sio kukaririshwa. Mtindo wa kukaririshwa umepitwa na wakati. Kwa hiyo vijana muwe wabunifu, kila mara mjifunze. Kujifunza kuna koma unapoenda kaburini. Mimi mwenyewe hapa naendelea kujifunza, ni profesa, lakini naendelea kujifunza, naandika vitabu. Makala hii nimeandika mpaka ikamtoa huyu mtu kuwa daktari, ni mimi nimeandika. Kwa hiyo tujifunze, tusiridhike na hapo tulipo.
Asante sana Boniface Kenani Mwafulilwa, mtangazaji. Nyuma ya kamera alikuwepo mwenzangu Honorata Kavenuke. Unaweza pia ukamfuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini tuseme tu kwamba tunamshukuru sana Profesa Mchungaji Pharles Ilomo ambaye amekubali na kuzungumza nasi. Nafikiri unaweza kuendelea kufuatilia video hii katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, MWAFU TV, YouTube, ukiingia pale Green FM Radio, Green FM Radio YouTube utakutana na video hii. Asante sana na kwa heri mchungaji, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.